Mfuatiliaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kwa nami, na mimi naitwa Swax ID au ni Jires Umela, ndo ambaye nakuwa nakuletea habari zote za kimichezo ndani ya Umela Media. Na ripoti niliyonayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba kwa kocha wao Steve Barker, ambaye Steve Barker bana alitaka kufanya maamuzi magumu ndani ya Simba, lakini mwisho wa siku viongozi wakasema Steve Barker tunakuheshimu sana kama kocha, lakini kwa hili hapana. Ni maamuzi gani hayo ambayo Steve Barker alitaka kuyafanya lakini akakwamisha? Basi mimi nikukumbushe tu kwamba bonyeza kwanza neno subscribe hapo chini, kwako litasomeka subscribe na mambo yatakwenda vizuri zaidi na utazidi kuzipata ripoti zote za Umela Media. Bana, unajua kwamba mara baada ya kuwa ameondoka Captain Mohamed Hussein Zimbwe JR ndani ya Simba, ilikuwa ni gumzo sana juu ya nani ambaye anatakiwa kushika kitambaa cha unahodha, na baadaye sasa ndo hapo kitambaa kikaenda kwa Shomari Kapombe. Sasa Shomari Kapombe ameenda AFCON na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Unaona? Baadaye katikati hapo sasa wakati Kapombe anakipiga kule Morocco, bana ndo akawa amekuja kwa champia Steve Barker. Unaona? Na Steve Barker kuangalia wachezaji ambao amekuta pale, Kapombe hakuwemo ujue, kwa sababu alikuwa bado hajarudi, pamoja na kina Kibu Dennis, Morris Abraham, kina Selemani Mwalimu, wote walikuwa hawapo. Sasa Steve Barker alivyokuwa ametimba ndani ya Simba, akaamua DeRock ndo awe sasa kapteni wa timu. Unaona? DeRock huyu beki bora kabisa kutoka pale Afrika Kusini ambaye aliletwa chini ya Fadlu Davids. Sasa viongozi wa Simba walipoona, oya, unataka ufanye DeRock kuwa kapteni wakati tunaye mchezaji mwandamizi kabisa hapa ambaye ana uzoefu, anaijua Simba ndani nje, anatakiwa yeye ndo asambaze utamaduni wa Simba kwa wachezaji wengine, alafu unataka kumpa akitambaa mchezaji ambaye ametoka Afrika Kusini, hajui utamaduni wa Simba umekaa vipi, yeye ndo kwanza kamaliza mwaka, hata mwaka bado hajamaliza ndani ya Simba. Wakaona acha masiara bwana. Acha Kapombe aendelee kuwa kapteni, subiri arudi kutoka huko AFCON na timu ya taifa ya Tanzania, aje hapa aendelee kuwa kapteni. Na kama tunavyozungumza mpaka hivi sasa bwana, utamuona Kapombe, Shomari Kapombe, show me the way, akiendelea kuwa kapteni ndani ya kikosi cha Simba Sports. Au vipi bwana? Kumbuka kwamba Simba kwa hivi sasa nao wanapitia katika naweza nikasema tanuru la moto kweli kweli, kwa sababu ukicheki Mapinduzi ndio hivyo washatolewa klabu bingwa huko tayari washachapwa mechi mbili za mwanzo kwenye ligi huko, ndio hivyo wapo nafasi ya pili. Pressure inakuwa kubwa sana. Sasa niambie, ungekuwa wewe ndio kiongozi wa Simba au hebu niambie, ungekubali DeRock aendelee kuwa captain kwa sababu tu amechaguliwa na kocha? Na wewe kama ni kocha ungesimamia msimamo wako kwamba bana, mimi sibadili maamuzi mpaka sasa, kama vipi basi, yani ungefanyaje? Hebu nipe maoni yako kwenye hiyo scenario, ingekuwaje?